Katu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Lecture TV, leo tuko katika siku nyingine kujifunza mambo mengine zaidi na zaidi. Kabla siendelea katika mada yangu ya leo, katika topic yangu ya leo, nipende kuwakumbusha wafuatiliaji na watazamaji wa Lecture TV kuweza kusubscribe, bonyeza alama kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kufikia vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Allah azidi kuwalipa kheri zaidi wale ambao wamekwisha subscribe. Alhamdulillah, mpaka sasa tupo subscribers 50, zidisheni wengine waongezeke, kheri zaidi ipatikane, kwa sababu unaposubscribe hapo unapata kheri, kwa sababu chaneli hii ni ya mambo ya kheri, anafundisha Uislamu zaidi na jamii kiujumla. Allah anazidi kulipa faida zaidi na zaidi. Pia walike na wengine wajiunge nasi, wafuatilie vipindi vyetu hivi, utaenjoy zaidi. Karibu sana, tupo WhatsApp tunajifundisha Arabic pamoja na Quran. Okay, twende moja kwa moja katika topic yetu ya leo ambayo imekwisha pangiliwa. Ni kitu gani nimeandalia leo hii? Lecture TV leo imewaandalia jambo hili kupitia Islamic Lecture Education. Ni jambo gani? Njia nne au four skills, umahiri nne ambao ukiuzingatia ipasavyo utakufanya kujua lugha ya Kiarabu kwa wepesi zaidi. Narejea, four skills au ujuzi nne, mahiri nne, hizi njia nne hizi ukizingatia ipasavyo itakufanya kuelewa lugha ya Kiarabu kwa urahisi na kiufasaha zaidi. Kwa hiyo Lecture TV imeandalia jambo hili kupitia Islamic Lecture Education. Twende moja kwa moja. Jambo la kwanza, tunaposema lugha yote ina four skills, ina ujuzi nne, mahiri nne. Kwa katika Kiarabu mahiri zake ni kama umahiri wote uliopo katika lugha zingine. Jambo la kwanza tunasema hivi, maharatu istimaa au maharatu istimaa, uwe na uwezo wa kusikiliza. Maharatu istimaa, maharatu istimaa, uwe na uwezo wa kufanya nini? Kusikiliza kile ambacho kinachozungumzwa. Mfano, amepita mtu anazungumza Kiarabu, dhahaba Muhammad ila almasjid walamma dakhala hunaka, akafanya moja mbili tatu. Kwa hiyo unakuwa na uwezo kupambanua lile ambalo linalozungumzwa, sawa, na umefahamu. Na pia si lazima ufahamu kila neno, unafahamu makusudio yaliyokusudiwa pale. Nimetoa mfano, dhahaba Muhammadun ila masjid, kwa hiyo umeshaelewa, aha, amekwenda Muhammad wapi? Msikitini. Lakini ukikosa umahiri huu wa kufahamu kile ambacho kinachozungumzwa, huwezi kabisa kuelewa mtu anapoongea lugha, hata Kiingereza. Usimuelewa mtu anapoongea Kiingereza, haki ya Mungu huwezi kumuelewa. Mfano, mtu anasema I will go to the market, lakini ukashindwa kumuelewa, ukashindwa kuwa na ujuzi wa kusikiliza, hutofahamu. Kwa hiyo jijengee uwezo wa kusikiliza. Ni jambo gani ambalo litakusaidia wewe kujenga uwezo wa kusikiliza na kufahamu kile kinachozungumzwa? Ni wewe kusikiliza clip mbalimbali za Kiarabu, kusikiliza watu wanaongea Kiarabu, ili uweze kujenga akili yako inakuwa hadhir pale inapozungumzwa neno la Kiarabu kwa haraka. Na ujuzi wa pili, skill number 2, ujuzi wa pili nini? Maharatul kalam. Maharatul kalam au maharatu tahadduth, uwezo wa kuzungumza. Lugha inataka uzungumze. Uwezo kujua Kiingereza ikiwa ufanye mazoezi ya kuzungumza. Uwezo kujua Kiarabu ikiwa huna uwezo wa kufanya nini? Kufanya mazoezi ya kuongea. Mfano tutachukulia upo na mimi sijui Kiarabu, lakini unataka ujifunze, basi uanze kuhifadhi neno moja baada ya lingine. Unafanya mazoezi. Ismi Ibrahim, ismu abi Maro, unakwenda kidogo kidogo. Kwa hiyo ile kuzungumza, ili ujenge uwezo wa kuzungumza, ongea na mtu ambaye hajui Kiarabu, fanya naye mazoezi. Masmuka, kaifa alhali ya akhi, sabahul khair. Ili unapofanya mazoezi, kila kitu atakachozungumza ukiwa hujakielewa utamuuliza, anapopatia pale unaweka katika akili yako, umepata maana kubwa zaidi na jambo lipya. Ndio maana kwenye WhatsApp yetu group huwa tunafanya mazoezi ya kuzungumza ili iwe nyepesi kwako wewe kuongea Kiarabu. Ujuzi namba tatu au namba nini, hii skills ya tatu. Sawa, tumesema maharatu istimai, maharatul kalam. Tunakuja ujuzi wa tatu ambao utakaofanya uweze nyingine, maharatul qiraat. Sawa, reading skills, uwe na uwezo wa kusoma. Sawa, ingawa unaweza kuangalia, mimi naweza kuwa naongea Kiarabu lakini sijui kusoma, lakini nitakutakia uwe na uwezo nini kusoma, kwa sababu unaweza kuwa na chat na mtu kuta message, lakini unaweza kuongea ila kusoma neno likakusumbua. Kwa utawezaje kusoma? Ni lazima ujue alfabeti zote za Kiarabu. I mean that min alifu ila ya, zile herufi zote uweze kuzipambanua vizuri, ujue harakati fatha, kasra, dhamma ambazo zinakuongoza zile sound, uweze kujua kusoma.
Pia neno kuandika kutoka Kiarabu unaweza kufanya kusoma, ni njia rahisi sana. Na ujuzi wa mwisho tunasema maharatul kitaba, uwe na uwezo wa kuandika. Yes, unaweza kuwa ukakosa ujuzi mbili, maharatul qiraa na maharatul kitaba, ukawa na uwezo wa istimaa na uwezo wa kalamu wa kuzungumza. Lakini ukikusanya juzi zote hizi mbili, hizi skills zote, huwezi kuwa sawa na yule mtu ambaye ana skill moja. Mfano, mwingine skill yake ni kwenye maharatul qiraa ya kusoma na kuandika, ila kuongea ni udimu yake ni mzito. Hii tatizo hili wanao watu wengi sana, hata kwenye lugha ya Kiingereza. Mwingine ana uwezo akaandika vizuri, akaandika S akashuka mpaka mwisho, lakini kuweza kufungua mdomo wake anashindwa. Hii imekosekana nini? Maharatul kalam, uwezo wa kuzungumza, kufanya mazoezi ya kuzungumza. Narejea kwa ufupi sana. Nimesema hivi, ili uwe na uwezo wa kuweza kumsikia mtu anapozungumza, uwe na uwezo wa maharatul istimaa au maharatul istimaa, hakikisha unafanya mazoezi ya kusikiliza clip. Mfano wakati unajifunza Kiarabu, mazoezi ya kusikiliza lugha za Kiarabu. Mtu anapozungumza Kiarabu, sikiza mara kwa mara, mara kwa mara. Mtu anapozungumza sikiliza. Ili uwe na uwezo maharatul kalam, ongea, usijifiche wala usione aibu. Hata kama utakosea utarekebishwa, kwa sababu hakuna mtu aliye perfect katika kila kitu. Kwa kufanya mazoezi ya kuongea maharatul kalam, ongea ismi, sabahul khair ya akhi, kaifa haluka, aina tadhhab, aina kunta, utajikuta unaongeza kitu kipya kila siku. Pia uwe na uwezo maharatul qiraa, tu una uwezo wa kusoma neno la Kiarabu liloandikwa, na maharatul kitaba, uwe na uwezo wa kuandika, writing skills. Hizo ndio four skills ambazo nimekuletea ili uweze kujua lugha. Pasina kuwa na four hizo skills itakusumbua. Lakini tuna key mbili zaidi ambazo za msingi, two skills ambazo nini? Maharatul istimaa na maharatul kalam. Uwe na uwezo wa kusikiliza na uwe na uwezo wa kuongea. Hizi ndio jambo la msingi sana, hakikisha unakuwa nalo. Basi tutafute kwa namba 0674903533. Tutajifunza mengi. Njoo ASAP tufanye mazoezi pamoja. Bila kumalizia, niweze kukumbusha usisahau kusubscribe katika YouTube yetu hapo, ili uwe wa kwanza kufikia vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Lecture TV itakuwa nawe mkono kwa mkono ikiungana na Islamic Lecture Education. Karibu sana tena sana, ulikuwa nami Mwalimu Ibrahim Marwa kutoka Lecture TV kupitia Islamic Lecture Education. Niseme maasalama.